Ukweli nilitaka kujua kwamba mama amewezaje kujua jambo hilo. Nilimuuliza sana Da Beatrice ili aweze kuniambia kwamba mama amewezaje kufahamu jambo hilo ya kwamba mimi nimetoka kimapenzi na baba. Da Beatrice aliniambia, hapana bana, alikuwa anakutania. Kumbe unafanya mambo yako ukijua kwamba sijui. Unaona sasa, nimekutishia tu kidogo hapo kwamba mama anajua tayari. Ukweli ni kwamba mimi najua mambo yote ambayo ulikuwa unafanya. Hata siku hiyo hapo juzi ulipotoka hapa na kwenda kwa baba kule, mimi nilikuwa najua. Sema tu mimi niliamua kunyamaza. Mimi ni mfanyakazi tu hapa, mimi nitakaa hapa, nitaondoka, siwezi nikakaa hapa kila siku. Nimesema ninyamaze tu kwa sababu ni mambo ya familia. Niache muendelee na mambo yenu. Lakini sio kwamba sijui. Angekuwa ni mtu wa pembeni pengine hata ningemwambia mama. Mama yako ningemwambia. Lakini nimeacha kwa sababu tu ni wewe. Da Beatrice, usio kasema bwana. Kumbe ulikuwa umejua bwana, wewe bwana nyamaza hivyo hivyo. Nyamaza hivyo hivyo besti yangu, sio kasema bwana. Ni hatari ujue. Msikilizaji, pale ilibidi nianze kumbembeleza Da Beatrice ili aweze kunyamaza. Hofu yangu kubwa ilikuwa ni kwamba vipi mama kama akijua kwamba mimi na baba tumetoka kimapenzi, itakuwaje? Lakini dunia haina siri msikilizaji, naweza nikakwambia. Tulikaa pale ndani ya mwezi mmoja nikiwa mimi na baba tunajiba na kuendelea kufanya yetu. Mamangu alikuja kugundua hili jambo. Akaniita tena akaniambia. Siku hiyo alikuwa na hali tofauti kabisa. Biaka. Biaka. Na mama, Biaka, nakuita tena kwa mara nyingine. Nakusikia mama. Kitu gani ambacho unafanya na baba yako? Mama yangu aliponiuliza vile, lilinishuka. Niliogopa sana kwa sababu nilijua fika kwamba hapa tayari nitakuwa nimeshagundulika hapa. Mambo yangu yatakuwa yameshagundulika. Na unajua kwa sababu nilikuwa naishi kwa kujibaiba kutokana kwamba ni mtu mwenye makosa. Nilipoulizwa tu, yani kama ungenitazama usoni ungegundua kwamba hili jambo sijasingiziwa wala nini. Kwa sababu kabla hata mama hajaniambia, ile kuniuliza tu kwamba jambo gani ambalo unafanya na baba yako, tayari nilikuwa nimeshaingiwa na ile sura ya mashaka. Nika sasa mimi nimeinama na kuna kuna tu, nimeinama naangalia viganja vyangu huku nikiwa na kuna kuna kucha zangu. Nakuuliza tena. Unajua unatumia uzuri wako vibaya sana. Biaka, unatumia uzuri wako vibaya sana. Biaka, nakuuliza, nataka unijibu leo. Hapa nje hatuingii ndani mpaka nipate majibu. Nakuuliza, jambo gani ambalo unafanya wewe na baba yako? Nilivyo na mama amezidi kuwa mkali, niliona sasa hapa ni mjibu. Hakuna mama ninachofanya na baba. Biaka. Biaka. Juzi nilikutegea mtego na wewe hukujua. Nilikuambia kwamba wewe ubaki hapa alafu mimi naenda sokoni. Na ulivyo jinsi ulivyo, akili yako hata haijakuongeza yani. Yaani hujajiongeza ukawaza kwamba tangu lini mimi nikaenda sokoni nikaacha kumtuma Beatrice. Alafu kibaya zaidi, BT nikamwambia kwamba nimtume mahali kwa mtu, nyumbani kwa mtu. Na nikamweleza kabisa kwamba asipokuwepo msubiri. Kwa sababu akifika pale anaweza kukuta hayupo. Hujiongezi, hukujiongeza, na nilijua utajiongeza. Kwa sababu kama ni mtu ambaye nilikuwa najua kabisa hayupo, ningemtumaje yule kwa muda ule? Si ningemwambia subiri afu baadaye aende. Lakini nilikuwa nataka usikie vizuri kabisa kwamba huyo mtu hatakuwepo muda huo, na yeye akifika kule anapaswa asubiri mpaka aje.
Alafu nikakwambia na mimi naenda sokoni, alafu nyumbani yupo babako. Nilikutegea ule mtego makusudi kabisa na ulikuwa hujui kitu chochote. Hukujiongeza na nimekunasa. Mama alivyoongea vile, mimi nilikuwa nimejua kabisa hapa nimeshikwa. Kwa sababu kweli juzi mama alinieleza hivyo hivyo, akaniambia kwamba anaenda sokoni. Siku hiyo ilikuwa ni weekend, kwa hiyo mama alikuwa yuko pale nyumbani. Alikuwa hakwenda kwenye shughuli zake wala baba. Sasa akasema, nakumbuka aliniambia kwamba anaenda sokoni. Kweli akamtuma Da Beatrice ili aondoke pale nyumbani. Na Da Beatrice kweli alienda. Na katika kwenda kwao ilikuwa ni muda mrefu walikaa. Lakini kitu ambacho kilicho niuma zaidi ni baada ya kukuta kwamba tukiwa pale ndani mimi na baba, kwa sababu kweli tulifanya mapenzi mimi na baba yangu siku ile, tena chumbani kwangu. Nilishangaa kukuta kwamba kuna simu ndogo ya mama ambayo ilikuwa iko kule chumbani kwangu. Sikujua imefikaje, lakini kulikuwa na simu ndogo pale. Ile simu mimi niliichukua tu nikajua labda mama labda muda alipoingia kuchukua vitu ndani chumbani kwangu kule chumbani kwetu, basi ndo alisahau kule. Nikaichukua nikaenda nikaiweka sebuleni mezani. Sasa mimi baadaye mama alivyokuwa anaongea ndipo nilipogundua. Akaniambia kwamba nilikutega na wewe ukajaa. Recording zote nazo, sauti zenu na kila kitu mlichokuwa mnafanya, na mnafanya mambo ya ajabu wewe na baba yako bila hata aibu. Hukuona aibu kabisa kabisa kumvulia chupi baba yako? Au kwa sababu hajakuzaa ndio maana unamfanyia vitu, unaamua kuwa tayari kulala naye, si ndivyo? Okay, baba yako hajakuzaa. Na mimi je? Umeshindwa hata kuniheshimu mimi kama mama yako. Unalala na baba yako kabisa na unamsifia eti kwamba baba unafanya vizuri. Unakiuka mpaka unaamua kumuita mai, unamwambia baba yako mai, unamwambia baby, na unasuguliwa kabisa uko ndani kabisa, unafurahi kabisa, unaona kabisa ni jambo la maana, si ndivyo? Mama alivyoongea pale, akili yangu haraka sana ilienda kwenye ile simu ambayo niliyoichukua. Nikasema ina maana kumbe ile simu, kumbe ningegundua kwamba ile simu inaturekodi, ningeifuta angalau vitu vilivyojirekodi, au hata niitupe ipotee. Bora niwe na kesi ya kwamba ile simu iko wapi kuliko kesi kama hii. Pale mimi nilinywea. Mamangu akaniambia nisikilize, kila kitu nacho. Wewe ile simu hukuiona, ukaitoa ukaipeleka sebuleni, na ulijua kwamba mimi sijui kwamba wewe ndio umepeleka kule. Na bahati nzuri Mungu alivyo wa ajabu alikuficha, hata hukutaka kuikagua ukajua kwamba ilikuwa ina rekodi. Kwa sababu ungeikagua vizuri ungejua kwamba ina rekodi, ina story yako yote. Nataka sasa uniambie, unataka ubaki na baba yako yeye, wewe ndo uwe mke wake? Ndicho unachokitaka? Hapana mama. Bali unataka ni si ndicho ulichokuwa unasema kwamba oh, mama hata akiondoka nabaki mimi? Si ndicho unachotaka? Au hujaongea hivyo wewe? Hujaongea hivyo wewe wakati unalala na baba yako chumbani kwako? Hujaongea hivyo? Nisamehe mama. Nakuuliza hivi, hujaongea kwamba mama akiondoka mimi nabaki, oh sijui nini, unaifanya vizuri? Ulikuwa huongea hayo mambo? Unabisha ni kufungulia rekodi ambazo ulizokuwa unaongea? Kutokana na kwamba nilikuwa najua kweli hayo maneno niliyoongea, sikutaka hata nizisikie hizo recording ambazo mama anazo. Kitu nilichokuwa nikikiwaza pale zaidi, nilikuwa nawaza tu ni nini itakuwa hatima yangu mimi na mama pamoja na baba pale nyumbani. Ni maamuzi gani ambayo yatakayoamuliwa? Kupigwa siogopi, najua atanipiga ataisha. Mimi nilikuwa nawaza tu kwamba anaweza kuchukua maamuzi gani.
Asije akaamua maamuzi ya kuniua au kujiua yeye, nikamkosa mamangu we. Au akaamua maamuzi ya kuondoka pale nyumbani, alafu sasa ndo niwe nimeharibu ndoa ya mama yangu, ni aibu. Nilifikiri sana kwa kweli. Mamangu akaendelea kuongea pale akiwa na hasira sana. Oh, Biaka, Biaka, au kwa sababu mimi sikukaa na wewe sana, ulikaa na bibi yako, ndio maana unaona kwamba mimi kama sio mama yako. Ndicho unachokichukulia, si ndivyo? Mimi pale niliwaza, lakini kuna kitu kajibu fulani nilikapata kwenye kichwa changu, lakini nisingeweza kumwambia mama. Nilijisemea tu kwenye akili yangu kwamba kiukweli nisingeweza kufanya yale mambo kama angekuwa ni kwamba yani nisingeweza kutembea na huyo na mume wa bibi yangu Isadora. Kwa sababu bibi Isadora nilikuwa namheshimu kama mama yangu. Babu Antonio angeweza kunitania kufanya chochote, lakini nisingeweza kufanya naye mapenzi. Babu yangu Antonio, mume wake bibi yangu Isadora, nilikuwa nawaheshimu na kuwachukulia kama baba na mama yangu. Nikawa najisemea tu kusema ukweli nisingeweza kutoka na mume wa Bibi Isadora. Nisingeweza. Lakini nilikuwa sina uwezo wa kutoa sauti na kumjibu mama yangu. Oh? Ungeweza? Nakuuliza. Ungeweza wewe kutoka na mume wa mama yangu wewe? Pale sasa nikajichanganya nikamwambia mama hapana, singeweza. Unaona? Kwa hiyo umetoka na mume wangu kwa sababu unaona kama mimi sio mama yako. Unamuona kama mama yangu ndo mama yako, si ndivyo? Hapana mama, naomba unisamehe. Sasa nisikilize. Kama isingekuwa kwamba wewe ni mwanangu wa kukuzaa, leo ningekuwa kabisa. Na hata kama ni wewe, kama ningekuja siku ile ile nikachukua maamuzi ambayo niliyokuwa nayo, wewe sasa hivi ulikuwa unazungumziwa kama marehemu. Lakini bahati tu ni kwamba nilimshirikisha mama rafiki yangu, Mama Hidaya. Nilienda nikaongea naye, nikamwambia nakwenda kumuua huyu mtoto. Akaniambia hapana. Nilimwambia nakwenda kumuua huyu mtoto. Akanibembeleza, akanisihi sana pale. Ndio maana umeona toka juzi sijahangaika na wewe, jana sijahangaika na wewe, leo kutwa nzima sijahangaika na wewe, mpaka jioni hii ndo nimeamua kuongea na wewe. Nilikuwa na hasira na ghadhabu ambayo kama ningekusogelea ningekuwa. Usinione na hii mimba yangu ya kuzaa muda wowote ukaniona kwamba nisingeweza, ningekuwekea hata sumu nikuue. Na wakati unaumwa ningekuja nikuchome visu ukiwa huna nguvu. Ningekuwa tu wewe. Ningekuchoma hata visu vya kichwani na tumboni nikuulie hapo hapo. Nina hasira na wewe, lakini kwa sababu ulitoka kwenye hili tumbo hili, nimeshafanya maamuzi. Hapo ndipo mahali sasa mimi nilipokuwa nasikiliza. Maamuzi gani hayo ambayo mama anayafanya? Maamuzi gani hayo? Nimeshafanya maamuzi. Ili uweze kupona, uishi salama. Kuanzia sasa hivi unakwenda kuishi karibu kabisa kule na chuo, hakuna cha nauli. Hostel zile zile za pale jirani na chuo au nyumba zozote ambazo ziko karibu na chuo ndizo utakazokaa. Niko tayari kukulipia pesa ukakae huko. Usome huko, umalizie huo mwaka wako mmoja uliobaki, uende ukajitegemea na maisha yako. Sitaki kukuona hapa nyumbani. Kuanzia sasa hivi hapa ninapozungumza na wewe, ukiingia hapo ndani, fungasha kila kilicho chako. Sitaki kukuona hapa ndani. Fungasha kila kilicho chako. Kesho asubuhi na mapema nakwenda kulipia chumba, unakaa kule kule.
Moyoni mwangu hiyo ilikuwa ni ahueni. Japokuwa nilikuwa naumia sana kwamba nitakutanaje na baba yangu, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshampa sehemu kubwa sana katika moyo wangu. Nilikuwa nimeshampenda vilivyo. Baba yangu hakufikia huyo. Mume wa mama huyo. Nikasema sasa nitaishije bila yeye? Nikasema lakini hiyo sio jambo, mimi nitapata mwanaume mwingine. Lakini jambo kubwa ambalo nililokuwa naliogopa ni maamuzi magumu ambayo anaweza akachukua mama, kuniua, kujiua yeye, au kuiacha ndoa yake na anisusie. Hicho ndio kitu ambacho nilichokuwa nakiogopa zaidi. Kwa sababu kumpoteza mama yangu au kupoteza ndoa ya mama yangu ingekuwa ni aibu kubwa sana, na kwenye kifo chake sasa ingekuwa sio aibu tu, ingekuwa ni mateso moyoni mwangu, ningeteseka siku zote kumpoteza mama kwa sababu ya kumuibia mume wake. Niliingia ndani, nikaanza kukusanya vitu vyangu, nguo zangu zile. Sikuwa na vitu vingine zaidi ya nguo. Nikakusanya vitu vyangu vyote vya shule na nini. Huyo nikapaki vitu vyangu nikaviweka pale. Na Beatrice akawa ananiuliza, mbona unapaki vitu vyote hivyo? Sikumjibu mpaka nilipomaliza, nikamweka pale nikakaa kitandani. Na Beatrice akawa ananiuliza, wewe unaondoka hapa nyumbani, unasafiri au nini? Mbona umepaki vitu vyote hivi? Na Beatrice, nimeumbuka mwenzako. Umeumbuka? Kivipi? Ile jambo langu nimeumbuka, ishu ya kutoka na baba. Mama amejua. Wewe, mama yako amejuaje na wakati mimi ndo hilo jambo nalijua tu hapa ndani? Mlifanya mpaka mkaonekana? Mimi ndo najua hiyo issue yenu hapa na sijawahi kumwambia. Amejuaje? Wewe acha tu dada yangu. Kajuaje? Bana, majuzi yale, juzi ile nilipokuwa ulipotumwa wewe kwenda kule huko, si kwa mama nani ulipoagizwa. Mama na Yesu alisema anaenda sokoni. Basi mimi nilibaki na baba hapa nyumbani, na kama unavyojua baba alikuja huku nikajivinjari na yeye, na tulikuwa tunafanya huku tunaongea mambo mengi. Baadaye wakati nikiwa niko humu nilikuta kuna simu iko kwenye mto kwa chini. Simu ile ya mama ndogo nilichukua na kuipeleka kule sebuleni. Lakini sasa kumbe ile simu bwana ilikuwa inaturekodi kila kitu ambacho tulichokuwa tunafanya. Wewe unasemaje? Ndio hivyo da Beatrice. Yaani biaka nimeaibika mimi. Wewe hebu ngoja kwanza. Sasa simu ikiwa iko chini ya mto inarekodije nyinyi mkiwa mnafanya? Aliseti rekodi sauti, sio video. Kwa hiyo kila kitu tulichokuwa tunaongea, maneno aliyokuwa anaongea baba, tulikuwa tunarekodiwa na mama ameongea vile vitu. Hebu ngoja wewe. Wewe amekusikilizisha? Umesikia jinsi vitu ambavyo amekurekodi? No, sio hivyo, lakini ameongea vitu vile vile ambavyo tulivyokuwa tunaongea tukiwa humu ndani. Na kumbe pia akaniambia kwamba ile simu ilikuwa inaturekodi. Mpaka hapo nikajua kwamba itakuwa ni kweli, kwa sababu kulikuwa hakuna mtu mwingine pale ndani. Yaani hapa ndani muda ule tulikuwa mimi na baba tu. Ile simu ndo kitu nilichokiona. Kwa hiyo inawezekana kweli, ni uhakika kweli ile simu ilikuwa inaturekodi. Shoga yangu, kwa hiyo sasa unafanyaje? Ndo hivyo bana, mama bana ameniambia kwamba mimi hapa inabidi nihame hapa nyumbani, nisikae hapa, niende kukaa huko huko karibu na chuo.
nikae huko. Ananipangishia chumba huko. Wewe jamani, usiniambie. Kwa hiyo mimi tena narudi kukaa mwenyewe hapa ndani jamani. Ndio hivyo bwana, lakini sasa nitakuwa nakuja hapa kukusalimia na nitakuja huko kwangu, nitakuonyesha nitakapokuwa, kwa sababu mimi hajaniambia, ameniambia tu karibu na chuo kuna chumba naenda kukilipia. Alafu ndio hivyo mimi ndo nakaa huko. Sijapenda wala nini, lakini nimeaibika, nimeaibika, nimeumbuka. Basi tu sina jinsi. Kwa hiyo unaondoka lini Beka? Mama ameniambia kesho. Wewe, babako ameshajua hilo jambo? Sijui kama amejua, lakini atakuwa amejua. Sidhani kama mama atafanya hivi bila kumshirikisha baba. Hapana. Babako angejua. Mimi namjua, Miguel namjua, shemeji Miguel namjua. Angejua lazima angekwambia. Na lazima angeng'ang'ana kwamba wewe usiende. Basi ndio hivyo. Sikia nikwambie, kama unataka uendelee kubaki hapa, mwambie shemeji, mwambie kwamba mama yako anataka kuondoa hapa nyumbani. Najua shemeji Miguel atakataa. Akikataa wewe utaendelea kubaki hapa. Mimi mwenyewe sitaki uondoke, mimi natamani tukae wote hapa. Beatrice, sikia. Hapana. Mimi sitaki. Mama ameshachukua maamuzi hayo. Bora maamuzi aliyoyachukua mimi kuondoka. Naweza nikakaa hapa afu mama akachukua maamuzi mengine magumu, hata kuniua, kunifanya chochote. Au akajua yeye mwenyewe, so sitaki. Bora niondoke tu hapa, niache familia ya mamangu ikiwa salama. Lakini kiukweli sijapenda, nimeaibika sana. Na mama alivyoniambia ni kwamba ile jambo lazima linafahamika kwa rafiki yake Mama Hidaya. Na kama Hidaya anajua, lazima kuna watu wengine wanajua pia. So hapa nilipo nikitembea najisikia kama nimevuliwa nguo zote, kama natembea uchi. Yaani naona kama natembea uchi, miguu inagongana. Bora tu kweli niondoke hapa. Hii aibu ni kubwa sana. Basi bwana shoga yangu, kama umekubali kuondoka ndo hivyo. Mimi nakubali tu, japokuwa nimeumia sana. Sasa msikilizaji, wakati mimi napiga story mimi pamoja na Beatrice kule ndani, namueleza kilichotokea nini na nini. Sasa wakati namueleza mama na baba wao kule ndani, kidogo nilianza kusikia kama hakuna maelewano. Lakini sio kwamba ni maelewano ambapo labda kwamba kuhusiana na mimi kuondoka, hapana. Mama alikuwa hajamwambia kabisa baba kwamba mimi naondoka pale nyumbani. Ila mama alijaribu kumuuliza baba, Miguel, Miguel, niambie mpenzi wangu, kwa nini unaamua kunifanyia hivi? Kukufanyaje? Hivi ulivyokuwa unaniambia kwamba nimlete mtoto wangu hapa nyumbani tuishi, ndicho ulichokuwa unamaanisha hiki? Kwa nini? Kwani kuna shida gani? Kwani mimi namnyanyasa hapa nyumbani? Miguel, usijifanye kwamba hujui kinachoendelea. Mimi sizungumzi habari ya manyanyaso. Miguel, kumbuka kwamba mimi nina mimba yako. Unajua mambo unayoyafanya yanaweza kusababisha kumletea madhara hata mtoto tumboni. Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Mama Kijacho, kuna shida gani? Mbona unaongea vitu kwa mafumbo hauongei ukamaliza nikakuelewa unachoongea? Kwa nini? Usijifanye kama hujui, na kama ulikuwa unajua kwamba mimi sijui, ulikuwa unajidanganya. Nilikuwa nimeshaona mazingira toka mwanzo, na ndio maana nikawategea mtego nikagundua. Kwa nini unatoka kimapenzi na mtoto wangu mimi wa kumzaa? Ina maana unanivunjia heshima kiasi hicho, ulale na mimi na bado unalala na mtoto? Au kwa sababu hujamzaa wewe ndio maana unamfanyia hivi, si ndivyo? Msikilizaji, baba baada ya kuambiwa vile ni kama alikuwa ameshikwa na butwa hivi baada ya kugundua kwamba kumbe mama tayari anajua jambo lile. Lakini mwanaume kama kawaida yake hakosi kitu cha kuzungumza. Tena ukimpa nafasi ya kuzungumza ndo kabisa. Mwanaume ukishampa nafasi ya kuzungumza ndo kabisa umepotea, yani umepotea. Kwa sababu akishazungumza tu wewe mwenyewe utaona kabisa kwamba wewe ndo una makosa. Baba akaanza kuongea pale. Mke wangu, unajua kwamba wewe unaanza kunishangaza. Yaani mimi nitoke kimapenzi na mtoto wako wewe? Hivyo unaniona mimi sina akili au? Unaniona mimi sina akili kiasi hicho? Mbona unapoteza imani na mimi? Au kijacho ndo anakusumbua? Usiniongeleshe habari ya kijacho. Mimi naongea habari ya kijacho hapa. Mimi nazungumza habari ya mtoto wangu huyu hapa. Nakuuliza, hebu tusitoke kwenye mada. Nakuuliza kwa nini unaamua kunisaliti kwa kutoka na mwanangu Biaka? Binti yetu huyu hapa, badala umuonyeshe heshima, wewe umeshikwa na tamaa mpaka umeamua kutoka na mtoto. Ndio kitu gani hiki unanifanyia? Au unataka ninywe sumu mimi nikafe na huyu mtoto wako tumboni? Ndio unachotaka nikifanye hiki? Mke wangu, hebu usifike huko kwanza. Hayo mambo yanaongeleka. Ni nani ambaye aliyekuambia kwamba wewe mimi nimetoka na Biaka? Yaani hata kama tuseme mimi nilikuwa nataka nikuchiti. Tufanye tu kwamba mimi nataka nikuchiti. Tufanye tu. Mimi sina tabia hiyo, lakini nataka tufanye assumption kwamba mimi ninataka kukuchiti. Ndio kuchiti na mtoto wako. Yaani binti yetu huyu naye mheshimu sana Biaka. Yaani Biaka kweli ni nitoke naye mimi kweli na akili zangu mimi. Mke wangu, hebu naomba usiwe unasikiliza maneno ya watu wanayoongea. Na kama ni hisia zako ambazo nakutuma hivyo, nakuomba achana na hizo hisia kabisa. Hizo hisia ni hisia mfu. Siwezi kufanya mambo kama hayo. Siwezi kutoka na mtoto wetu. Hii yani ina maana kwamba na mimi nikimleta Gerard akikaa hapa nyumbani, na yeye hawezi kutoka na wewe, si ndio maana yake? Nisikilize Miguel, nisikilize, mimi sio mtoto mdogo. Na ninapozungumza hapa usinione kwamba mimi sina akili nzuri, sijui sina, yaani usinione kama punguani. Sawa? Naongea vitu ambavyo navijua, naongea vitu ambavyo navifahamu na najua ni nini kinachoendelea. Nina ushahidi wa kutosha kuhusiana na jambo hili. Ushahidi? Ndio, ushahidi ninao. Ushahidi gani ambao unao? Kwamba mimi nafanya mambo ya ajabu kama hayo? Leta ushahidi. Na hapo kwenye ushahidi ndo ninapopataka. Unajua isije ikawa kuna watu wanaanza kukuambia mambo ya ajabu ajabu, wanakuambia vitu ili uweze kuharibu ndoa yetu. Hao watu hawapendi jinsi tunavyoishi. Niambie huo ushahidi amekupa nani? Msikilizaji, pale sasa mama alichukua simu yake na kuunganisha kwenye sabufa ambayo iliyokuwa pale katika Bluetooth na kuanza sasa kufungua ile sauti ambazo mimi pamoja na baba yangu tulizokuwa tumerekodiwa wakati tunaongea pale chumbani, wakati tunacheza mechi yetu ya kitandani. Maneno yote yalikuwa yanasikika. Yaani wewe ni zaidi ya mama yako. Wewe zaidi ya mama yako. Baba, lakini mama akijua ni hatari. Unaogopa? Hawezi akajua. Hawezi akajua bwana. Ila kweli, na hata akijua mama, bora ataondoke na baki mimi.
Msikilizaji, zilikuwa ni sauti ambazo zilizokuwa zinasikika tukiwa tunajadili mimi pamoja na baba. Wakati huu mama ameunganisha kwenye sabufa anaisikiliza, na baba sikio lake linasikia vizuri mambo ambayo tulikuwa tunaongea. Wewe unajua hapo patamu hapo. Acha kabisa. Patamu, nakwambia patamu namaanisha patamu kweli. Patamu, patamu kweli. Basi mama yangu akaendeleza kui play ile voice note. Baba akasikiliza huku katikati kabla haijaisha akaanza. Wewe hebu nisikilize. Ehe, kataa na hapo. Kataa na hapo, si mnajifanya kwamba wanaume nyinyi mnajua kukataa kila kitu. Kataa. Hiyo sauti ni ya kwako sio ya kwako. Huyo anayeongea ni Biaka au sio Biaka? Sema. Sema sasa. Msikilizaji, kosa kubwa sana ambalo alilolifanya mama ni kuacha ile sauti iende muda mrefu kusikilizwa. Ilienda mpaka kama dakika 15 hivi. Hali ile ilisababisha baba ajipange vizuri kwamba ni nini aongee. Alijipanga. Alafu ndipo kama hivyo yani. Mama anamwambia abishe. Oh, hey. Migueli baba yangu akufikia yule anakosa cha kusema sasa. Akaanza kuongea kumwelekeza mama jinsi ilivyokuwa. Unajua kuna kitu ambacho wewe bado hujakifahamu. Kumbe sauti zenyewe ni hizo. Mimi nikajua una video. Nione hiyo video kwa sababu nilikuwa na uhakika huwezi kuwa na video. Nilikuwa najua kabisa huwezi kuwa na video ya tukio hilo kwa sababu ni tukio ambalo halijawahi kutokea. Wewe unasikiliza hizo video? Hebu nisikilize bwana mpenzi wangu. Najua wewe ni mke wangu ninayekupenda sana na siwezi kufanya kitu chochote kile ambacho kitakuudhi wewe. Labda ulipata fursa ya ulipaswa kwanza upate fursa ya kuhoji ni nini kilichoendelea kabla ya kunihukumu moja kwa moja kwamba mimi natoka na mtoto. Unataka kusemaje wewe? Nisikilize mke wangu. Hiyo sauti unayoisikia hapo ni ya kwangu ndio. Lakini ni kwamba wewe hujui vizuri mambo yalianzaje na yakoje. Kitu gani? Najua mimi nimepata kikundi cha kufanya maigizo kama ambavyo nilivyokuwa nimekuambia kwamba mimi nina ndoto kubwa ya kuwa mwigizaji. Nilikuwa na ndoto yangu hiyo, na pamoja na kwamba umri wangu umesogea sasa hivi, lakini bado mimi sijakata tamaa. Kwenye hicho kikundi chetu mimi ndio mkuu pale. Sasa kwa sababu ndo tunakianza, tayari tumeshakutana watu watatu ambao sasa ndio tunataka tukianzishe hicho kikundi. Mimi hapa tayari si ile story imeshaandikwa. Nilienda kuongea na Biaka kwa sababu nilikuwa natamani awe mshirika katika movie yetu hiyo. Kwa hivyo nilikuwa nikimuelekeza namna ya kuongea na namna ya kujibu ili aweze kucheza vizuri katika movie yetu ile, kwa sababu naona kuna sana nafasi itamfaa sana. Unajua hii michezo tushacheza sana utotoni. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ni kipindi ambacho sasa nataka tuifanye kwa ustadi mkubwa ili tuweze kwenda mbele zaidi. Na kwa sasa hivi kwa sababu kidogo kiuchumi mambo yapo, hata uwezo wa kuzisukuma movie zetu ili ziweze kufika mbali ninao. Kwa hiyo mke wangu, hiyo sauti ni kweli ni ya kwangu na hiyo ni ya kwake, lakini nilikuwa namuelekeza namna ambayo yeye anaweza akajibu akaitikia na mambo yakaenda vizuri. Yaani tulikuwa tunajifunza namna ya kwenda kuingiza sauti katika scene yetu. Kwa hivyo ulivyozisikia hizo sauti Ungeniuliza bwana, yaani ungeniuliza mume wako vizuri badala ya kunishtumu. But samahani sana pia kama imekuumiza, lakini ndo kama hivyo, mimi sikuwa na, hakuna chochote kilichofanyika hapo. Zilikuwa ni lugha za kuigiza tu, namna tutakavyoingiza sauti kwenye movie na mambo kama hayo. Msikilizaji, hiyo ilikuwa ni kamba ambayo baba alikuwa amempiga mama. Sasa mama naye pale alibaki ameshikwa na butwa. Akamwambia, wewe naomba usinidanganye, kama ni kweli naomba unionyeshe picha za hao rafiki zako ambao mko nao. Mama alikuwa amejichanganya sana mama. Haraka sana baba alifungua simu yake na kuanza kumuonyesha. Akamwambia angalia. Akaonyesha marafiki zake ambao walikuwa wamepiga nao picha, marafiki zake tu mbalimbali huko, akawa anamuonyesha. Akamwambia hawa hapa, hawa ndo watu ambao tuko nao kwenye hii movie. So nilikuwa namuelekeza mtoto namna ya kufanya. Mama pale si akaanza kunywea, kuingia kwenye 18 za baba. Akili yake ikamwambia huenda mama akawa yuko 50 kwa 50. Yaani nusu amekubali, nusu anakataa. Lakini sasa kwa jinsi baba alivyokuwa amerelax akijitetea, mama sasa akaona hapa afanyeje? Ikabidi anyamaze tu. Nikamwambia sawa, lakini kama unanidanganya Mungu anakuona. Kumbuka kwamba mwezi ujao mimi najifungua. Ikiwa umeanza hizi tabia za ajabu hivi, unafikiri kipindi nikiwa nimejifungua si ndo utatoka na kila mtu unayemwona mbele yako? Mama nani? Mama Kijacho, nimekwambia naomba uache basi kuniendelea kunituhumu mambo hayo, mimi sipendi. Mimi siku zote tunaishi nayo kwa heshima na upendo hapa ndani. Mimi nawezaje kufanya mambo hayo? Hata kama ukijifungua ukae mwaka mzima, mimi nitajibana tu hivyo hivyo. Sina tabia ya kukuchiti wewe mimi. Wewe ndio chaguo langu siku zote za maisha yangu, na unanitosheleza kila ninachohitaji unanipa. Naomba hebu uache hizo hisia ambazo ni hisia ambazo kwa kweli hazipendezi. Kwanza ni hisia ambazo zinanitukana. Hivi ulivyoniambia hivyo, hebu fikiri kama mimi ningepanic pale kwamba unanitukana, si tungegombana hapa kubwa sana. Lakini nimeamua kukuelekeza jinsi ambavyo mambo yanavyoenda, na wewe mwenyewe umeelewa. Umeona ya kwamba kabisa mimi sina hatia. Sasa mimi kama na mimi ningechukulia kama wewe hivyo, kwamba nikisikia jambo tuna rise, ingekuwaje? Mama pale alinywea, akabaki akiwa amemwangalia baba. Lakini sasa mama yangu kwa sababu alikuwa na hisia zingine, alisema hakuna namna yoyote, lazima kesho hiyo lazima mimi aniondoe pale nyumbani. It was true, ilikuwa kweli. Ilipofika asubuhi, nilipoamka pale, kwanza nilikutana na message ya baba. Nikaiangalia message ile, ilikuwa inaniambia nimemuelekeza mama yako kwamba tulikuwa tuna shoot, tunakula mazoezi ya movie. Basi kwa kifupi nikwambie tu msikilizaji, baba akawa ananieleza jinsi ambavyo alivyokuwa ameongea na mama. Nikaona sawa, ili mama akiniuliza na mimi niseme sawa, niseme kama ambavyo baba alivyokuwa amesema. Lakini sasa hapakuwa na muda mrefu, dakika zile zile wakati namaliza kusoma ile message, mamangu alikuja na kunigongea pale. Kongo huyo. Ananiambia, umeshajiandaa? Nikamwambia ndio. Okay. Maliza maandalizi yako yote. Saa 2 ndo tunaondoka. Nikamwambia mama sawa. Babangu siku hiyo yeye aliondoka akaenda zake kazini. Pale nyumbani mama alikuwa hajatoka bado. Kabla ya kwenda kwenye kazi zake, mama alikuja pale akaniambia, Biaka, Biaka, Rebeka mama, njoo huku. Nilitoka pale chumbani nikaja mpaka pale mlangoni mama alipokuwa ananiita. Natumaini kwamba sasa hivi umeshamaliza kujiandaa kila kitu. Ndio mama. Haya, chukua vitu vyako tuondoke. Lakini chukua vitu vyako tuondoke, sitaki uanze kuniongelesha hapa. Nikaona huyu mama wa moto huyu. Ilibidi niingie ndani nikachukua begi langu, nikamwaga Da Beatrice pale. Da Beatrice, bye. Bye mwaya. Siku nyingine. Poa. Poa. Nilitoka pale Na mamangu alichukua ile begi na kuanza kutembea na mimi mguu kwa mguu. Hatimaye tulipofika barabarani akaitisha usafiri tukaondoka. Huyo tulienda mpaka maeneo ambapo chuo jirani kabisa na chuo pale. Kumbe mama alikuwa ameshaongea na dalali kuhusu chumba. Tumefika pale, dalali akatupeleka kwenye chumba akatuonyesha. Tukaingia ndani, huyo chumba kilikuwa kizuri tu, wala hata hakikuwa na shida. Mama akawa amelipia miezi yote. Yaani ilikuwa ni mwaka mmoja na point uliokuwa umebaki. Akalipa mwaka na point. Akaniambia utakaa hapo. Akasema kweli mama hapa amechafuka. Ameamua kutoa hela ili mradi nisirudi. Kama ananifukuza ananiambia usirudi nyumbani tena. Akaniambia sasa nikwambie, siku ukitaka kuja nyumbani hakikisha kwamba unakuja siku ya weekend na lazima unitaarifu ili niwe nipo nyumbani. Nje ya hapo sikuhitaji nyumbani kwangu. Naona tabia zako sio nzuri. Kwa sababu ya hayo matako uliopewa, hiyo shepu, sio kisura hicho unakitumia vibaya. Wenzako sisi hatukutumia vibaya. Hatukutumia vibaya sura zetu. Kwa sababu eti tupewe sura nzuri ndo tufanye maujinga. Kaa hapa hapa. Mama alivyoongea vile, nikasema mama naye ashasahau kwamba yeye alishaniambia kwamba hata mimi nilizaliwa kwa sababu alijipendekeza kwa wanaume kutokana na uzuri wake, akaingia kwenye 18 za babangu, ndo akapewa ujauzito akanizaa mimi. Afu eti yeye ananiambia kwamba eti hakutumia vibaya. Nikataka nimuulize ile, akasema nikimwambia hapa kwamba na wewe ulitumia vibaya ndo nikazaliwa, wakati wewe unasoma, nikajua hapa itakuwa kimbembe, hapa itakuwa yaani ugomvi usioisha. Mimi pale nikanyamaza. Nikamwambia basi mama sawa. Akaniambia weka vitu vyako hapo tuondoke twende nikakununulie vitu vya ndani. Tukaondoka mimi na mama huyo, tukaenda mpaka sehemu ambapo kulikuwa na furnitures. Mama akanunua vitu pale akalipia. Nakwambia mama alipasukwa siku hiyo na hela. Yaani ilimtoka hela wewe. Akanunua vitu vyote pale vile vya muhimu tu kama kitanda, kabati la nguo, si nini, vile vitu vya muhimu muhimu. Akanichukulia na jiko la gesi huyo ndani pale kwenye chumba changu. Akaniambia hapa hivi, haya vitu vyako hivi hapo. Mimi na wewe hatudaiani. Huko shuleni sawa, lakini sidaiani na wewe. Utakuja muda ambapo mimi nitahitaji uje nyumbani. Na ukiniambia kwamba unakuja nikiwa sipo, sitaki uje. Nimekugundua una tabia mbaya. Maybe mimi ndo nitakuwa nakuja kukutembelea. Kwa sababu pamoja na mengine yote, still bado mimi wewe kwangu ni mwanangu na nakupenda. Na ndio maana nilihitaji uondoke kule kwa mama yangu na babangu ili tukae pamoja. Kwa bahati mbaya umekuja huku umeanza kutoka na mume wangu. Lakini ndio maana mama, mimi sijatoka na baba. Wewe endelea. Ukitaka tugombane endelea kunibishia kuhusu jambo ambalo na uhakika nalo. Mama alijaribu kuwa mkali, lakini niliona ukali wake ni tofauti. Haukuwa kama siku ile ya kwanza, kwa sababu tayari alikuwa ameshaongea na baba. Kwa hiyo pale ana asilimia 50 ya kukubali na asilimia 50 ya kukataa. Nikamwambia mama hapana, sisi tulikuwa tuko tunaigiza tu, alikuwa ananifundisha namna ya kuigiza, lakini mimi sijalala na baba. Nisikilize, sizo story zilizonileta hapa. Nimekukabidhi kila kitu, niambie kitu gani kimebaki nikununulie hapo mimi niondoke, niende kwenye kazi zangu. Alafu zingatia mambo yote ambayo niliyokuambia. Pale nikamwambia tu mama, sasa mimi hela ya kula mimi nitaishia. Akaniambia kuna hii hapa. Mama akatoa 100,000 akanipa pale pale. Akaniambia pesa nitakuwa nakutumia, lakini sitaki kukuona nyumbani mpaka mimi niwe nipo. Nikamwambia basi sawa mama. Mama yangu aliondoka pale. Na siku ile sasa mimi nikashinda pale, sikuingia hata chuoni siku ile. Nilitulia zangu tu pale, nilikuwa naona aibu. Bwana wewe, mtaani kule sasa mambo nayo yalikuwa yameshaiva. Mama Hidaya pamoja na mama wengine kunisema na kumsema mama. Unasikia? Hivi unajua kwamba Beaka ameondoka, hakai na mama yake tena? Wewe usiniambie Mama Hidaya. Ndio. Kamhamisha hapo. Kisa mwenzako. Lakini mimi nilijua tu. Nilijua. Kwa nini Mama Hidaya? Nilijua. Unajua kwa nini? Yule mtoto jinsi alivyo na Na mtoto mwenyewe ukimwangalia ndo kipindi kwanza ndo amebalehe. Alafu eti mama yake anamuacha pale ndani, anaondoka mara hivi mara vile. Nilijua tu mume wake yule lazima angeingiwa na tamaa. Wewe, kwa hiyo imekuwaje? Nisikilize nikupe ubuyu. Mwenzako Beaka si ameanza kutoka na baba yake. Wewe. Kaanza kutoka na Miguel. Mume wa mama yake. Katoka naye. Na imekuwa ndo tabia yao. Sasa alipogundua ndo hapo amemfukuza sasa. Amesema yani tuseme amemhamisha, sio kumfukuza ila amemhamisha pale hapo nyumbani. Jamani. Kwa hiyo walikuwa wanatoka wote. Sasa ni aliwafumania au ilikuwaje mpaka akajua kwamba wanatoka wote? Mimi sielewi ujue. Bana wewe sikiliza nikwambie. Dunia haina siri. Mama yake Beaka ana madai kwamba alihisi hiyo issue inaendelea. Kwa hiyo siku hiyo akatega mtego na kuwawekea simu ya rekodi. Si wakanasa. Baba unaambiwa anamsifia mtoto kwamba ana mapaja, ana matako mazuri, ana sura nzuri, sijui nini. Baba anamsifia mtoto. Amewarekodi, anasikia. Mtoto anamsifia baba kwamba mambo ni wawa. Anamsifia. Na mbaya zaidi, mtoto anasifia kwamba hata mama yake akiondoka yeye anaweza kubaki na kumridhisha baba yake. We, hey. Nakwambia mama Ibu, mama yake Beaka alipozisikia, mama Beaka alipozisikia hizo taarifa, alipoziona, Kamila sitaki kuchanganyikiwa. Nakwambia amekuja kwangu kama kichaa. Kamila amekuja hapa anasema anaenda kumuua mwanae. Nikamwambia we, acha huo ujinga. Yaani umuue mwanao kisa dudu? Kwani dudu liko moja? Akaniambia hapana, namuua. Dudu hata kama liko moja, kwa nini asiende kutafuta huko atoke na babake na naenda kumuua? We, nikamwambia acha ujinga. Utakuja kujilaumu siku zote za maisha yako. Hakuna, huwezi kumuua mtoto kwa sababu ya za kijinga kama hivyo. Huwezi kumuua mtoto. Oh, si nini. Nimeongea naye wewe pale. Hey. Akatulia. Lakini ndio hivyo, amenisikilizisha. Yaani yeye alichokifanya, ile simu si aliweka kwenye audio recording. Kwa hiyo ikawa ina rekodi zile sauti. Wewe Mama Hidaya, unazo hapo na mimi nisikilize. Na wewe acha umbea. Sasa mimi ninazo na kaja nazo. Sina, lakini nakwambia yani Kamila mwenyewe huyu mama yake Biaka ndo alinisikilizisha. Nikawa namsikia jinsi Miguel alivyokuwa anaongea. Nakwambia mimi mwenyewe zikanipanda. Miguel inaelekea anafanya inafanya inafanya kweli. Unajua kwa nini? Yaani jinsi alivyokuwa anafanya, alivyokuwa anaongea, mtoto anakuambia anaitika, mtoto anagugumia, anafanya hivi. Nakwambia mama Ibu, mimi mwenyewe nakwambia hadi ni mwili wangu ulisisimka. Mimi mwenyewe hapa nilipo sijui kama nitakaa salama bila kumhitaji Miguel. Miguel inaelekea anafanya vizuri sana. Sio kwa maneno ya yule mtoto. Mtoto mpaka anahitaji kumfukuza mama yake, anatamani mama yake aondoke ili aweze kubaki na baba yake. Wewe Miguel atakuwa na show yake, sio yani show yake itakuwa ya ukweli. Itakuwa ni show kweli. Yaani natamani mimi mwenyewe niombe mechi. Nakwambia nilisisimka alivyokuwa nasikiliza zile sauti. Jamani, lakini jamani mama Hidaya, hebu acha mambo yako. Kwa hiyo unataka umzunguke rafiki yako kweli? Kazungukwa na mtoto wake, isitoshe mimi. Mimi tena. Vizuri tu. Yaani nampa vizuri tu. Tena mguu mmoja mashariki, mwingine magharibi. Na akiingia kwenye mikono yangu Miguel. Nakwambia atakoma. Yaani atanikoma akiingia kwenye mikono yangu. Kwa sababu yule kwanza inaelekea na yani yule inaelekea yule. Wewe acha tu. Wewe bana, hebu sikia bana, acha na hizo mambo bana, usio kwa hebu nielezee kwanza ubuyu vizuri. Si ndio hivyo? Ndo kama hivyo nilivyokuambia. Mtoto hakai pale tena sasa hivi, amehamishwa anakaa huko huko karibu na chuo chao. Ndo anapokaa kule.
Ndo anakaa. Jamani. Sasa hisi aibu. Aibu au aibu? Nakwambia ungesikia hiyo video. Yaani eti video. Hiyo hizo sauti jinsi ambavyo alivyokuwa. Hata wewe ungemtaka Miguel. Usiniambie, nakwambia sasa. Na sijui kwa nini amefikiri hivyo. Eti anawaza kwamba eti akimhamisha, akimuondoa pale nyumbani, ndo atakuwa amezima moto. Sasa si ndo atakuwa ametengeneza mazingira mazuri zaidi. Kweli, kwa sababu sasa kule mume wake anaweza kwenda. Ndo hivyo, ndo nakwambia hivyo. Yaani anaweza kwenda afu huyo asijue. Bora hata hapo nyumbani angeweza kumchunga. Jamani, lakini unajua ni aibu hii. Yetu macho sisi majirani. Yetu macho. Tafanyaje sasa? Ndo hivyo. Kwa hiyo bwana, Mama Ibu ndo kama hivyo bwana. Mwenzetu Kamila ndo hivyo amesha bwana na mtoto wake wa kumzaa. Hawa watoto hawa. Lakini siwezi kumlaumu. Unajua Biaka ni mzuri. Sasa wewe unamuonaje? Yule pale mwanaume yeyote lazima amtamani. Yule alivyo mzuri. Wewe zile hips hata ningezipewa mimi, mbona wangenikoma hapa mtaani waume za watu? Yale matako jinsi anavyochezesha wewe, jamani, takapewa na jicho, sura. Biaka jamani. Acha tu, simlaumu Miguel. Simlaumu Miguel hata kidogo. Na ukizingatia sio mtoto alomzaa, sio mtoto wake wa kumzaa, ni simlaumu. Mwanaume unapiga popote tu. Kweli. Sasa unajua umeongea hapa umenitamanisha mpaka mimi namtamani tena Miguel. Wewe niachie yule wa kwangu. Mwenyewe sijajua nampata au vipi. Yule namwekea mitego mpaka ajae kwenye 18 zangu. Na akija, Mungu Baba, lakini akikataa, akanishushua, mara mke wake akajua. Mama Idaya, hilo usiwaze kuhusu si mama mke wake akijua, yule tunamdhibiti. Tushamjua madhaifu yake. Kama mwanae tayari ametoka na mume wake, atatuambia nini? Si tutamchamba achambike. So sawa bana, lakini sikia. Niachie mimi kwanza, usianze bwana Miguel. Usianze wewe. Naomba tu nianze mimi. Na natamani umwache tu, kwa sababu kwa nilivyosikia maneno ya kule mtoto alivyokuwa analilia. Analilia mtoto analilia upupu mwashe kweli. Wewe mwache bwana, mimi yule pale napambana naye na nikitiki tu nikimpata Miguel nitakwambia. Nataka nijue hicho kitu ambacho kilichomfanya Biaka amue kumsaliti mama yake na kutoka na baba yake. Nataka nikijue. Haya bwana Mama Idaya. Sawa. Basi bwana msikilizaji, Mama Idaya pamoja na Mama Ibu walikuwa wakipiga stories pale, wanatusema, wananisema. Sasa mama kumbe ni kama alikuwa ametengeneza mazingira fulani hivi. Siku ya kwanza nikaishi, siku ya pili, siku ya tatu. Kwa sababu mama siku ile kumbe alimdanganya baba kule nyumbani. Akamwambia kwamba sasa hivi kuna kazi ambazo wanazifanya huko chuoni, sio ana field ya huku na kule, kwa hiyo hizi siku mbili hata kuwepo. Sasa siku mbili zikaisha na ya tatu. Na sasa baba alikuwa amekuwa mpole, hataki kunicheki, kunitumia message wala kunitafuta kwa namna yoyote ile, kwa sababu tayari ameona kuna mtikisiko fulani pale, kama mama ametaka kugundua hivi. Kwa hiyo hizo siku mbili zote mpaka ile ya tatu baba akawa hajanitafuta. Sasa ile siku ya tatu baba akamuuliza mama, binti yetu Biaka yuko wapi? Si ulisema kwamba anarudi, mbona hajarudi jana, leo bado hajarudi? Nisikilize nikwambie wewe. Nilikuficha tu, lakini Biaka amehama hapa nyumbani. Amehama na hawezi kukaa hapa nyumbani. Kwa nini sasa umemhamisha mtoto na ulimtoa kwa bibi yake afu umemhamisha? Afu kwa nini hujaniambia? No.
Haisikuwa na haja. Niliamua tu nimhamishe tu. Mke wangu, tumefikia sehemu ambapo kuna mambo ambayo yanaweza yakafanyika hapa ndani na mimi nisihusishwe. Kwa nini kwenye kumleta ulinihusisha? Kwa nini unamuondoa bila kuniambia? Huoni kama hiyo ni dharau hapa ndani? Naomba uniache. Usiniambie sio ni dharau sio nini. Wewe tena naomba hiyo simu yako. Pale pale sasa mama yangu alimpora baba simu. Aliandika namba yangu pale na ilipopanda akaifuta namba yangu pale kwenye simu ya baba. Alafu akamrudishia baba. Akamwambia hutaweza kumpata mahali alipo tena. Huwezi kumpata tena mahali alipo. Kwa sababu tabia zako nishazijua. Halo, mke wangu. Kwa hiyo ina maana kumbe mimi nilivyokuelekeza wewe umechukulia kwamba ni uongo, mimi nilikuwa nakudanganya kwamba unahisi kweli mimi naweza nikatoka na mtoto. Mbona unanipa matusi kiasi hiki? Si bora usingemleta mtoto wako hapa nyumbani kuliko umlete alafu unidhalilishe kiasi hiki. Kwa hiyo umemhamisha mtoto hapa kwa siri, umefuta na namba yake kabisa hapa kwenye simu yangu. Hutaki niwe na mahusiano yoyote ya karibu na mwanao, si ndivyo? Okay, poa. Hamna shida. Hamna shida kabisa. Sawa, lakini hii sio maisha. Utapata mtoto huyu hapa. Yule anamuita dada. Kwa hiyo hutaki utataka sasa baba yake huyu mtoto ambaye ni mimi na yule pale tuwe hatuko karibu, si ndivyo? Sikujua kama kuna siku utakuja kubadilika hivi. Nisikilize wewe mke, nani baba Kijacho, nisikilize. Usiniambie habari sijui za nini. Nimesema sitaki muwe na mahusiano ya karibu. Najua kila kitu kinachoendelea. Hata kama umeniambia, lakini na mashaka na wewe kwa sababu nishatilia mashaka, sitaki aendelee kukaa hapa nyumbani. Kamzozo fulani pale kaliendelea baina ya mama pamoja na baba yangu. Baadaye sasa mimi mwenyewe na mimi kule nyumbani nilipokuwa nakaa kwenye geto langu sasa, kwa maana hapo mimi nakaa tu. Mtu anayekuja kunitembelea pale sana sana ni rafiki yangu ambaye ndo shoga yangu kila kitu, yani siri yangu siri yake. Siri yangu siri yake. Rafiki yangu Namini. Namini rafiki yangu alikuja pale nyumbani siku ile. Akaniambia, vipi? Nikamwambia bwana, kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba mambo nyumbani yamekuwa mambo bana. Baba ndo hivyo. Nilikuwa sijakwambia mambo yote. Mimi nilikwambia tu kwamba baba amehitaji. Bana tumekaa, imekuja, nimekuja. Tumekuwa baba yangu amenipata bana. Wewe usiniambie biaka. Kwa hiyo kalala na babako? Sasa kwani babangu mzazi? Sio babako mzazi ndio, lakini ulilala naye, si mume wa baba wa mama yako, si babako huyo kabisa. Bana mi sikia bwana. Sikia nikwambie kitu bwana. Naamini ni kweli, nakubali kabisa kwamba yule ni baba yangu, sipishi. Lakini ubaba wangu mimi na yeye sio kwamba ni baba alomzaa. Ndiyo najua, lakini sasa yule analala, yani yule anavua chupi mama yako. Si hivi ndio hivyo hivyo. Naona kubali kweli mvuliwe chupi wewe na mama yako, mvuliwe na mtu mmoja kweli? Bana wewe, hebu tuachane nayo bana. Mimi nataka nikwambie story kilivyokuwa. Hebu niambie kwanza. Kweli bwana, mimi nimekwambia. Na mimi kweli nililala na baba yangu na sio mara moja. Na kusema ukweli ni kwamba nimenogewa. Nimezidiwa na upendo wa baba. Baba amezimia, na kama mimi mwenyewe kuzimia, nimezimia kweli. Sasa imekuja imetokea mama amegundua hilo jambo. Ndio maana mama alikanihamishia huko. Wewe usiniambie. Kwa hiyo mamako maamuzi aliyochukua ni kukuondoa tu pale nyumbani. Ndio. Mama yako naye ana moyo. Mama mwingine anaweza akakuua mwenzako. Nakwambia, sikia shoga yangu na mimi. Mimi mwenyewe ndio jambo nilikuwa naogopa. Mama alivyogundua nikawaza naogopa mama asijakaniua au akajua yeye mwenyewe pia. Nilikuwa naogopa. Mimi sana mdogo wangu kwa tumboni. Nilikuwa naogopa wewe.
Yaani hadi sio poa. Nilikuwa naogopa sana mamangu asije akachukua maamuzi magumu haya kuhama tu sio shida. Lakini hivyo unajua kwamba umemkosea sana mama yako. Najua nimemkosea, lakini sikuwa na budi. Yaani ilibidi tu iwe, na sikutaka mimi. Babangu alinichezea vitu ambavyo mpaka nikashindwa kujizuia. Na nilivyoanza sasa ndo ishakuwa hivyo. Hapa penyewe nimemiss. Wewe Biaka, unajua acha mimi sipendi hizo tabia. Sipendi hizo tabia kabisa, mimi nikwambie kabisa. Na mimi ni bana, acha mambo yako bwana. Upendi tabia gani? Hizo tabia mimi sizipendi za kutoka tena baba. Sasa kwani unafanya wewe bwana? Na mimi na wewe shoga yangu, mbona unaanza mambo yako ya ajabu? Nimekwambia nimemiss. Kwani nimekwambia nimemiss kwamba atoke na wewe? Sio hivyo. Lakini ni rafiki yangu. Hivyo unajua Biaka unakosea sana kutoka na baba yako. Wanasema sio baba yako mzazi ndio, lakini anatoka na mama yako. Yule anaujua wandani wa mama yako. Anajua siri za mama yako. Yaani anaijua ya mama yako ilivyo na anaijua ya kwako kabisa ilivyo. Sasa hivi anajua wote wawili. Mama yako ameweza kuchukua maamuzi ya kukuondoa pale. Hebu kaa mbali na baba yako bwana. Yule ni baba yako, hata kama unasema kwamba hajakuzaa, nakwambia kaa mbali na baba yako. Msikilizaji, sasa rafiki yangu naamini alipokuwa anaongea vile niliona kama ananitibua. Niliona kabisa kwamba anaona kama anifanyia mambo ndio sio vile, yani anataka nikatishe utamu. Nikaona yeye mwenyewe hapo ndo hivyo. Kwanza nilikuwa nishajua namna ya kumtega baba yangu. Yaani kwa sababu nikiwa pale nyumbani nilikuwa nahitaji, nilikuwa najua babangu alikuwa analeweshwa sana na shepu langu jinsi lilivyo. Akiangalia tumbo langu alikuwa anapagawa. Kwa hiyo nilikuwa na hamu tu, nilikuwa na tabia ile nikivaa hata blouse na vangu zangu vile vile, lakini nilikuwa napenda nivae sketi alafu nivae na blouse. Nikiona tu mama amepita hivi, nilikuwa naipandisha ile blouse yangu hivi, alafu baba analiona tumbo langu, anakiona kitovu changu. Baba anawehuka vibaya mno. Nilikuwa namuona kabisa baba kama amekaa hivi, naona kabisa anataka hadi kunivamia. Ndio nilivyokuwa najua kumtega baba. Na wakati mwingine nilikuwa nishaanza ile tabia kwamba namna ya kumtega. Nilikuwa nikikaa hivi kwenye ile sketi yangu, basi najaribu kuinama hivi. Au nikipita kwake natikisa tu kidogo, na kwa sababu nimejaliwa nikigusisha tu kama nitikisa tayari yenyewe inacheza. Kwa nyuma mashallah inacheza kweli. Basi babangu anapagawa kweli kweli. Sasa yani nilikuwa nimeshamjulia baba kama mume wangu vile. Katika mazingira yale baba alikuwa ananitaka na mimi namtaka vile hivyo. Na tushaanza kuzoeana. Alafu eti shoga yangu naamini anaanza kuniongelesha mambo mambo hivi. Nikamwambia wewe mnisikilize. Sijui kwa kweli kama nitaweza kumwacha. Na sijui kwa nini hajanitafuta mpaka sasa hivi. Na mimi shoga yangu alikasirika sana nilipoongea vile. Akaniambia nisikilize nikwambie kitu. Kama tabia zako ndo hizo, mimi hapa kwako hutaniona. Hutaniona tena. Siwezi kuwa na rafiki. Yaani nakuwa na shoga ambaye shoga yangu eti anakuwa na uwezo bado eti anatoka na babake. Mume wa mama yake kabisa, huoni aibu kuvuliwa chupi wewe pamoja na mama yako? Huoni aibu? Hebu alishika kipochi chake pale, rafiki yangu naamini huyo akatoka. Nikaanza nikasema kweli hapa shoga yangu atakuwa amekasirika. Shoga yangu hapa atakuwa amekasirika vilivyo. Nikasema du. Lakini sasa mimi pale nilikuwa nimemiss kweli baba. Nilikuwa nimemiss sana mzee Miguel vibaya mno. Na sasa pale nilikuwa naona kama kuna kauhuru zaidi. Nikajiuliza lakini kwa nini hajanitafuta? Siku ya tatu leo. Nikachukua simu yangu. Nikataka kumpigia lakini nikasema ikitokea mama akiona simu yangu kwa baba itakuwa ni hatari. Nitume message. Nikaogopa kwamba simu inaweza ikawa iko na mama. Lakini nikasema sio mbaya. Ngoja mimi nitatuma message ya kawaida. Nikaandika message. Baba shikamoo. Kawaza sijui hii, ila nikasema hii ndo nzuri. Ngoja nitume. Kama nikasita hivi, wakati na sita pale Nikafikiri sana. Hili ni jambo gani hili ambalo rafiki yangu naamini huwa hatujawahi kupishana jambo, kwa nini analikataa kwa 100%? Inawezekana ikawa sio jambo zuri. Na mimi mwenyewe najua sio zuri, lakini kuna ubaya gani? Huyu baba hajanizaa. Hajanizaa huyu. Kuna ubaya gani? Eti kisa anatoka na mama. Sasa kwani akitoka na mama, kwani tunatoka naye kwa pamoja? Hapana, mimi siwezi kumwacha. Nilituma ile message. Nikaona huyo delivery report ikarudi kwamba message imeenda na imepokelewa. Nikasema wow. Pale pale baba akareply pale pale. Marahaba, hujambo? Nikamwambia sijambo. Uko wapi? Nikamweleza mahali nilipo baba. Akaniambia nisikilize. Mama yako kwa sababu ametilia mashaka na alinidanganya kabisa kwamba wewe umeenda tu, kuna mambo ya field unarudi. Lakini pia nilipojaribu kumuuliza alikuja akachukua namba ya simu yangu akafuta kabisa namba yako. Kwa hiyo nilikuwa sina namba yako. Nashukuru kwa sababu umenicheki, nimejua tu hii namba ni ya kwako kwa sababu nilikariri namba 4 za mwisho. Sasa nisikilize. Na baba niambie. Hapo uliponielekeza mimi nitakuja. Lakini nitakuja kesho. Nikienda kazini mimi nitatoka afu nitakuja huko. Naomba na wewe uwepo nyumbani. Nataka nije tuonane. Sawa baba, haiwezekani ukaja leo? Hapana, leo hapana. Kesho mchana muda wa kazi nitatoka zangu kazini. Nitaacha kazi kabisa pale. Watu waendelee kufanya wengine afu mimi nitakuja kwako. Kwa sababu nikija muda wa kazi mama yako si rahisi kugundua. Lakini ikitokea nikija usiku mama yako anaweza kugundua na tayari hapo anapajua. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi ya kutufumania. Msikilizaji, pale mimi nilijikuta nikianza kupata furaha. Sasa tukakubaliana kwamba baba kesho atakuja mida ya saa 6 mchana. Na mimi nilikuwa na kipindi asubuhi na saa 6 kipindi changu sasa kingine. Nilikuwa na vipindi asubuhi ile, alafu kipindi cha mwisho cha kwangu kilikuwa kinaisha saa 8. Sasa saa 6 ndo baba anasema anakuja. Mtu wa karibu wa kumuomba kwamba aweze kunijazia attendance na kadhalika kule venue ni nani? Rafiki yangu Namini. Namini ndo yule ambaye hataki nikimweleza hizo swaga. Nilisema potele mbali. Lazima nimwambie tu rafiki yangu Namini ili niweze kwenda kukutana na baba. Nilienda asubuhi kweli, nikafanya kipindi changu cha asubuhi vizuri. Kipindi kilichokuwa kinafuata ndo kipindi hicho ambacho ni mida ile ambapo baba yangu yeye naye alikuwa anapaswa aje nyumbani. Nikamwambia shoga yangu Namini, nikamwambia samahani. Akaniambia bila samahani. Kwa kitu nataka nikwambie. Niambie, lakini kama ni kuhusiana na yale mambo yako hujakata shauri ya kuachana na wewe mambo yako ya ajabu kwa baba yako huko, naomba usiniambie. Siko tayari kuongea nawe kitu chochote cha kijinga. Naomba unielewe. Samahani bana, naomba nisikilize basi. Atende sikipita, naomba uniandikie basi jina. Unaenda wapi? Mimi naenda nyumbani. Kwa nini? Unaenda kufanya nini? Na mgeni wangu anakuja nyumbani. Mgeni gani? Ni rafiki yangu anatoka Dar. Ndo anakuja pale nyumbani. Sasa rafiki yako kutoka Dar ndo anasababisha uache kipindi? Ndio. Kwa sababu napaswa nimpokee. Kwa sababu kuna sehemu anapaswa aende. Kwa hiyo napaswa nikutane naye ili apate muda wa kuondoka. Ndio. Sawa. Naomba namba ya mama yako. Wewe, namba ya mama yako ya nini bana na wewe? Wewe nipe namba ya mama yako. Sitaki. Sikupi namba ya mama yangu ngo. Mimi pale nilimuaga, nikamwambia naomba uniandikie. Nikasema hata kama amekataa lakini kwa sababu amejua kwamba mimi sipo hawezi akanitosa. Mimi nilitoka pale na kurudi kule magetoni kwangu, kwa chumba changu napokaa. Kwa Pili, mida hiyo ya saa 6 baba akaja. Nilifurahi kumuona. Nilimkumbatia, nilifurahi pale. Pale pale tu alipoingia ndani na kurudisha mlango, hata kabla hatujafunga mlango, babangu alianza kunitomasa tomasa pale. Kitu kilichonifanya mimi niwe na hisia kali sana, kwa sababu tayari nilikuwa nina muda sijakutana naye. Wakati tuko na baba pale, simu iliingia. Ile simu ilikuwa inayoita pale, ilikuwa ni simu ya baba ndio ilikuwa inaita. Kuangalia baba, akakuta ni simu ya mama. Aliogopa. Tukawa sasa vipi? Nikamwambia nani kwani anapiga? Akaniambia mama yako. Anasemaje? Sasa anasemaje na kati unaona kabisa kwamba hapa mimi sijaipokea bado. Sijui anasemaje. Hao amejua kabisa kwamba uko huko nini. Na mimi mwenyewe naogopa kwa sababu nimetoka tu pale ofisini nikamwambia mtu kwamba ninakuja, afu nikaondoka. Anaweza kweli akajua kweli kwamba uko huko. Wakati tunaendelea kufikiri pale, ile simu ikakata. Wakati tunaendelea kujadili, imekata tu ikapigwa tena. Msikilizaji, ilikuwa tulipatwa hofu wote wawili. Kidogo ikakata ikapigwa tena. Nikamwambia baba sasa ipokee tu. Wewe sasa nikipokea nasemaje? Wewe pokea tu, msikilize anasemaje kwanza. Sasa sikiliza, wewe hakikisha sogea kwako hapo hivyo ili nisije nikapokea, usije ukajichanganya ukaongea. Sawa? Sawa, pokea sasa kabla hajakata. Baba haraka sana pale akapokea ile simu. Alipopokea ile simu akaweka loudspeaker. Hello baby. Nisikilize wewe baba Kijacho. Aliposema tu vile, mimi na mimi huku jamani nikawa nimepatwa na kikohozi, si nikakohoa. Mungu wangu. Niliogopa. Msikilizaji, acha kabisa, kuna vitu ambavyo nitakuja yani natamani mamangu aniwie radhi sana. Sana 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 kweli. Msikilizaji, hii simu ya mama ilikuwa inasemaje? Ilikuwa na jambo gani? Mama alikuwa amegundua au shida ni nini? Mpaka amepiga simu alafu anaonyesha kuwa na hali fulani kama ya hasira. Ama kuna kitu amejua? Tukutane katika sehemu inayofuata. Sehemu itakayofuata, msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 4. Bye bye, tukutane katika sehemu hiyo.